Wananchi wa kijiji cha Kitomondo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani wameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kibaha na Kisarawe kwa madai kwamba unasababisha wakazi wa kijiji cha Kitomondo kukosa maeneo ya kuendesha shughuli zao. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo walipozungumza na waandishi wa habari wakati wa kikao cha dharura ambacho kiliitishwa na wanakijiji wa kijiji hicho.
Mgogoro huu umetokana na kipindi ambacho alipokuja Bwana Boniface Shanzura kuja kugawanya mashamba na watu kupata mashamba, ndipo alipojitokeza watu wa Mihugwe na Mafizi kuja kutukorofisha wakati wa wawekezaji wetu sisi huku, kila wakifanya kazi hapa wameshamuweka mwekezaji Doto Mabula, anakuja anabomolea fensi, anakuja anawalishia mashamba yao. Kwa hiyo kijiji cha Kitomondo tumekosa amani hata hadi hivi sasa, wawekezaji wetu wote wanaogopa kufika huko, wakifika wanatishiwa amani. Kwa hiyo tumeenda kila ngazi hapa ya wilaya, tumefika hapo mkoani, lakini mafanikio yetu yalikuwa machache kutokana na huyo mtu, kila tunapokwenda huwa anakuja hapo kutufanyia matatizo. Kero kubwa ambayo inatufanyia sisi hapa kijiji cha Kitomondo ni kijiji halali ambacho kilichosajiliwa mwaka 74 na cheti chetu tunacho. Mheshimiwa Rais ametumia utaratibu ambao mzuri wa kuwatuma wanachuo na kuja hapa kutupangia matumizi bora ya ardhi na mipango yote imepangwa, japokuwa kitabu kimeletwa kimefichwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumekipata hicho kitabu na ramani yetu ambayo ya Kitomondo inaonyesha mipaka yetu na utaratibu wote ambao uliopangwa matumizi bora ya ardhi. Lakini tunachosumbuliwa hapa sisi wakulima wetu wakianza kulima kule, Doto Mabula anakuja hapa na kuwafukuza na kuwatishia amani. Sisi wenyewe wakulima tukienda tukishika mashamba kule tulime, tunakuja tunalishiwa mashamba, tunatishiwa amani. Kwa hiyo hapa tunakosa amani, hata pa kukimbilia hatuna. Kilio chetu Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunajua umetusaidia sana kwa kutuletea vishikwambe vya kujua kila kiongozi ajue mwisho wa maeneo yake. Lakini katika maeneo haya ambayo tupatia Mheshimiwa Rais, tunasikitika na kulia sana, kwa sababu maeneo hayo ndio hayo wenzetu ambao wanakuja wanatudhulumu maskini. Mheshimiwa Waziri, tunaomba masuala hayo tusikilize, utusaidie wananchi wako wa Kitomondo, tunateseka sana. Wananchi wetu wanachukua na kwenda kufungwa Kisarawe, mwenyekiti wetu anakwenda anafungwa Kisarawe masikini. Tunaomba Rais tusaidie, tunaomba Mama Samia tusaidie.
Tuna masikitiko sana ya mipaka, na hii mipaka haikuanza leo, yaani tumeshaenda hadi wizarani, mimi nikiwepo toka umeanza mgogoro wa ardhi, na huu umekuja mgogoro wa ardhi kutokana wenzetu Mafizi na Mihugwe, kuna mwekezaji Doto Mabula huyu ndugu yake yuko TRA, huyo ndo anaotutesa Kitomondo kwa kweli. Kwa hiyo ombi langu nataka Mheshimiwa Rais, Waziri, utusikilize kilio chetu. Tunaonewa, tuje ututatulie. Tunaonewa na watu wenye hela zao.
Baada ya sisi kuanza shughuli zetu za kimaendeleo, kulima, kuvuna mikaa na shughuli nyingine, wakaja watu wa Mafizi ambao wakaanza ufisadi, wakaamua kuwaingiza wawekezaji mabepari, wafugaji. Kwa hiyo baada ya kuwaingiza wale, wakawa wanachukua maeneo, wanawapa maeneo makubwa. Kama Doto Mabula amechukua eneo la hekari 7,000. Tuna haki na wajibu wa kulitaja kwa sababu yeye ndio chanzo cha kuteseka sisi. Kwa hiyo tunaathirika kule, hatulimi kule, hatufanyi shughuli zozote za kimaendeleo, na tangu uanze huu mgogoro sisi tunateseka, tupo tu hapa. Tukiangalia sababu hakuna, na kila tunapoenda, tunaenda wilayani, tunaenda sijui katani, sijui tarafani, lakini jibu hatupati. Tunaambiwa tu kwamba subirini, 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 lakini kila tunaposubiri ndio tunazidi kuathirika. Hatuna uhuru, yani kama sio nani, sio wanakijiji. Sasa basi, ukiangalia huku watu wa Mihugwe wanatubana, hiyo wilaya ya Kisarawe. Ukiangalia huku watu wa Mafizi wanatubana na wamechukua eneo kubwa, wanaweka wawekezaji. Kwa hiyo sasa sisi tunateseka. Ukiangalia kwa upande mwingine huku na tumekuja kuwekea mita 60 nyumbani, badala ya mita 60 kule bondeni mashambani tusilime, tunawekea tena mita 60 nyumbani. Kuna mimawe imepita hapa, kwa maana hiyo huku tumewekewa uzio tusiwe na kwa kwenda huko mtoni, huku tumewekewa uzio na watu wa Mafizi na watu wa Mihugwe. Kwa hiyo sisi hatuna, yani tupo na sehemu ndogo tu ya kuishi na maisha yetu yako mashakani, kwa sababu shughuli zetu sisi za kilimo, pamoja na kwamba sisi wakulima wadogo wadogo hatutambuliki, lakini kile kidogo tunachokipata kinatusaidia sisi katika kuendesha maisha yetu.
Makaburi yetu yanafukuliwa kule na ng'ombe, muone yeye mwenyewe akipita mwenyewe anatuswaga, tunaondoka moja kwa moja. Lakini sisi kilio chetu kikubwa sana mipaka yetu kati ya Kibaha na Kisarawe.
Wenzetu Kisarawe wanatubana mno sana.
Hata wananchi nao wametaaruki sasa, hawana imani na serikali wala hawana imani na kitu chochote. Sasa isije ikatuletea vurugu, watu wakapigana mapanga huko, zikaanzisha damu. Je, serikali tunakwenda wapi? Tunaomba viongozi wetu wakubwa walione hili. Mheshimiwa Mama Samia najua ni msikivu sana, akiambatana na waziri sambamba pamoja na mbunge wetu na pia na kiongozi wetu wa wilaya, yeye naye pia ameliona hili na ndio maana amekuja mpaka ametutolea barua ili kuhakikisha kwamba tuendelee na shughuli na mpaka wizara itapokuja kufanya kazi. Yuko vizuri sana kwa swala lake. Kwa hiyo sisi wote tunawaunga mkono, naomba wapambane, lengo tufanikishe hili zoezi.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Ramadhani Kiruka ameiomba serikali kuangalia namna ya kutatua mgogoro huo kabla haujaleta madhara makubwa.
Tumeishia ngazi ya mkoa, taarifa zote zipo huko na mgogoro sio wa leo. Sasa tulikuwa tunapewa matarajio, tulieni mtapewa majibu, tulieni mtapewa majibu. Mwisho wa siku ndo tukapewa majibu mto Kitomondo. Baada ya wananchi kugoma, tukapewa majibu kwamba tuendelee na shughuli, lakini kwa rai na kuomba viongozi wetu, tupo chini ya miguu yao, huu mgogoro waangalie kwa umakini sana. Sio mgogoro wa kimzaha, ni mgogoro ushapitiliza, kwa sababu sasa hivi wananchi nao ni wananchi wanaidai haki zao. Sasa tusipokuwa makini kama viongozi, tutakuja kujenga tatizo. Ni bora hivi walivyovumilia. Kwanza na wasifu wananchi wangu ni wavumilivu sana, na niwasihi kwamba waendelee na uvumilivu huo huo, na imani kabisa serikali tuliokuwa naye haimtupi mtu, itapokea kilio chetu, mambo yatakuwa mazuri, tutarudi kwenye ubinadamu na tutashangilia kila kitu.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon Simon ametoa ufafanuzi kuhusiana na mgogoro huo.
Tulikaa serikali ya Kisarawe, tulikaa DC Kisarawe na DC Kibaha, tukaona malalamiko, mipaka ile inawekwa na mamlaka yake. Kwa hiyo panapotokea watu wanalalamikia mipaka, tunachukua maoni tunapeleka kwa mamlaka za mipaka. Kwa hiyo tulichukua maoni ya wananchi upande huu na upande huu juu ya mipaka tukapeleka, na pia nimekuambia kwamba kuna timu ilishawahi kupita ikapeleka kwenye mipaka, lakini sasa kuna watu wanaomiliki wa maeneo yao. Sasa ukiwa kuna mgogoro wa ardhi muhimu, kama tumeshindwa maridhiano, wale ambao wanavutana wanatakiwa waende kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo ikitokea umevunja sheria au umefanya nini, mtu mmoja anaweza kumchukulia hatua mtu mwingine. Lakini kwa upande wa pale wa viongozi wa vijiji, mimi nimeshafanya pale mikutano miwili, timu yetu ya kuhakiki mipaka imeshafanyia. Lakini kwa lugha ya haraka nikwambie, pale kuna changamoto ambayo iko pale na uiona mimi naweza nikasema kuna changamoto ya uuzaji wa maeneo, uuzaji holela. Na mara nyingi wanaolalamika ni wale waliouza, kwa sababu wao wale waliowauzia watakuwa wanawasumbua wauzaji. Kwa hiyo kwa Kitomondo kama nilivyokuambia, tuna issue ya mpaka, lakini issue ya umiliki kwa sababu ni ya mtu mmoja mmoja, kuitolea kauli ya watu wengi tutazidi kupotosha sana. Lakini watu ambao wanaumiliki, mimi walifika ofisini kwangu, wako watu 6, na walifika pamoja na viongozi wa kijiji cha Kitomondo ambao ndio wawekezaji, ambao maeneo yao ndio maeneo ambayo yanaingiliana na mwekezaji anaitwa Doto upande wa Kisarawe. Tukasema tutafanya mambo mawili. Namba moja, tutajaribu kuangalia maridhiano kati ya pande mbili, lakini maridhiano ni hiari. Kama hakutakuwa na hiari za pande mbili, basi tutawaruhusu pande zote waende kwenye mahakama ya ardhi kupata tafsiri ya sheria kwa mujibu wa chombo ambacho kimewekwa.